Allegations that Kenyans were paid to attend President William Ruto's rally in the Mount Kenya region during his development tour continues to stir reactions among leaders.
Mwathani agocwo.
Allies of President William Ruto have criticized the opposition counterparts led by former Deputy President Rigathi Gachagua for allegedly misleading Kenyans about the development tour. They said that the president was warmly received by a large crowd in the region.
Nilipokuwa Kirinyaga nikaona vile watu walijitokeza kwa wingi, Central yote wanapenda president. Sasa wale vijana watu wengine wenye wako na roho mbaya ati hao watu walinunulia. Unanunuaje watu milioni 5? It is not possible.
Unajua yule muongo mkabila ambaye tulifukuza kazi alikuwa ameuzia watu uongo mingi sana. Oh, rais akikuja huko atapigwa, hawezi kukaribishwa, ataulizwa maswali. Nyinyi mliona TV, rais alikaribishwa au kukaribishwa?
Wewe unataka kuongoza nchi, lakini matamshi yako ni ya jikoni, matamshi yako ni ya ukabila. Wewe utaongozaje Kenya? Kenya inahitaji mtu mwenye heshima kwa Wakenya wote.
Ngai no mwega.
They claim that removing Gachagua from office was a wise decision that prevented the country from sinking into ethnic politics.
Wakenya wote wengi sasa kwa pamoja wameungana na kusika mambo ya ukabila kwa njia ya sahau. Sisi vile tunaona, mnaona hapa hawa viongozi wamewacha kazi yao ili wahubiri mambo ya kukua pamoja katika taifa letu la Kenya.
Sisi ndio tulikuwa walimu wake, na anajaribu kutumia ile ukora yenye tulimfundisha ati kutumia kwetu sisi. Unajua hiyo lugha anaongea, sisi ndio tulikuwa tunamfundisha, namwambia basi enda sema hivi hivi hivi. Uhuru Kenyatta akaogopa mpaka hakuenda Mount Kenya. Sasa wewe unachukua ile script mwalimu akufunza, unataka kutisha naye William Ruto ambaye alikufundisha.
Wakati unaeneza siasa ya chuki, nataka ukome na uulize siasa ya President Ruto inaendeleaje, sababu sisi hatukuamini itafika mahali President Ruto atatualika kwa siri serikali.
These leaders have urged Kenyans to stop engaging in ethnic politics and instead allow the government to deliver on its promises.
Na kwa hivyo wale wa viongozi wachache ambao wanaendeza siasa za chuki, ambao wanaendeza siasa za mgawanyiko wa kikabila, a time has come to tell them your time is over.
You cannot sit in a cabinet where you have a collective responsibility, and when you want to tell Kenyans now that the president of Kenya is corrupt, yet you are presiding over as an attorney general and as a cabinet secretary, and you never resign if at all things were not okay.
President William Ruto concluded his week-long visit to the Mount Kenya region, promising the residents government support and seeking their backing for his re-election. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.